Ukosefu wa maji safi na salama ya bomba kwa wakazi wa vijiji vilivyo kando kando ya Ziwa Victoria katika halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara umeelezwa kuwa ni chanzo cha vifo vinavyotokana na kuliwa na mamba kwa wananchi wakati wanakwenda ziwani kupata huduma mbalimbali za maji. Hayo yameelezwa na madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Bunda kwenye mkutano wa kujadili robo ya pili ya mwaka wa fedha 2023/2024 uliofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara uliopo katika mji mdogo wa Kibara. Madiwani hao wamebainisha kuwa ukosefu wa huduma ya maji safi na salama ya bomba kwenye makazi ya watu vijijini kwao unaleteleza vifo vingi vinavyosababishwa na mamba kwa wananchi, kwani hawachukui tahadhari pindi wanapoenda ziwani kupata huduma za maji zikiwemo kufua, kuoga na kuosha vyombo. Madiwani hawa wanatupia lawama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini Ruwasa wilayani Bunda, hasa kwa kutokamilisha miundombinu kwa wakati.
Mimi pia ni muathirika katika swala la mamba katika kijiji cha Kasuguti. Kijiji cha Kasuguti hakina chanzo chochote cha maji, hakuna kisima. Sasa hivi watu wameshindwa kuoga, wameshindwa kunywa maji, wanasaidiwa na mvua hizi zinazonyesha. Vinginevyo ingekuwa ni shida kubwa. Na kama kuna maskani ya mamba unapoishi ni Kasuguti mpaka sasa hivi. Kila siku ya Mungu lazima waonekane. Nakumbuka kipindi cha mbio za Mwenge mwaka jana tumepitia kijiji cha Kabainja. Mabomba yalishatandazwa pale. Na tukawa tumeahidiwa kwamba kufikia mwezi wa 9, kiongozi wa mbio za Mwenge alivyoelekezwa kwamba kufikia mwezi wa 9 Kabainja itapata maji. Leo tuko mwezi wa pili, tunaenda mwezi wa 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nipate majibu kutokana na hilo.
Inaonekana kwamba DP zile walizoweka hazitawezesha kupeleka maji kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo na watu wana uhitaji wa kuvuta maji. Ninaomba waweke DP ambayo inawezesha watu waweze kuchukua maji na kupeleka kwenye majumba yao.
Mimi niko kwenye kata ya Neruma, miongoni mwa walioathiriwa na mamba na maji hayapo. Kijiji cha Namibu hakuna maji popote na wala hayatarajii kuwepo maji, maana wanayachukua wapi ili yaweze kwenda, mimi sijui, wako dunia ipi. Naomba meneja kwa sababu yuko mahala hapa anisaidie, ni lini watu wa Namibu sasa watapewa maji ili nao waepukane kuchukuliwa na mamba. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ule mradi wa mabadiliko ya tabia nchi, bomba ziko pale kwa watu wa TANROADS, na bomba zile zinahitaji watu wa Mabumba wapate maji ya ziwa baada ya kuonekana wanayo maji wanayotumia yana chumvi. Ili sasa kazi hiyo itafanyika ili kwamba na vitongoji vyangu na maeneo ambayo hayana maji yaweze kupata maji.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bunda Nchagwa Mkwazu pamoja na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Charles Manumbu wanaiomba mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Ruwasa wilayani Bunda kufanya jitihada za ziada ili kukamilisha miundombinu ya maji inayohitajika, hali itakayonusuru maisha ya wananchi wao kuuawa na mamba.
Changamoto kubwa iliyopo ni kwamba wananchi hawana mabomba, hakuna maji hakuna vyanzo vingine wanavyovitegemea zaidi ya hivyo. Kwa hiyo sehemu kubwa sana ya wananchi walioko huku ufukweni hakuna mabomba. Kwa hiyo ombi letu, na kama baraza ambavyo leo limejadili, tunaomba Ruwasa waone kama kuna ziada ya bajeti waweze kutuwezesha tu kuweka vile vituo vya kuchotea maji, kwa maana yako maeneo ambayo mabomba tayari yameshafika, lakini huduma imeshafika, lakini tu hakuna vile vituo vya kuchotea maji. Kwa hiyo wakiongeza vituo vya kuchotea maji kwenye baadhi ya vijiji, watakuwa wamenusuru pia maisha.
Lakini suluhisho tu moja ambalo linaweza tukaondokana na ili swala la kujeruhiwa na mamba au kupotezewa maisha yetu na mamba ni lazima tupate maji. Wananchi wetu wengi wanaenda kuchota maji ya kutumia majumbani mwao kwenye maziwa na wakati mwingine kwenda kufulia pia. Kwa hiyo juzi juzi hapa kwenye kata ya Butimba kuna mtu alienda kuoga saa 2 usiku. Tulienda pale, alienda kuenda kuoga akamchotea mke wake maji, alipomaliza akaenda kuoga, mamba akamchukua.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Ruwasa wilayani Bunda, Mfungo Maregesi, amesema kuwa mamlaka hiyo italazimika kukamilisha shughuli za miundombinu kupitia mfuko wa dharura, huku katibu tawala wa wilaya ya Bunda Salim Mtelela kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Bunda Vincent Anei akiitaka mamlaka hiyo kubadilika mara moja, hasa katika kuwajibika, Huku akitoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari pindi wanapoenda ziwani kupata huduma mbalimbali za maji.
Mheshimiwa Sindano yeye amesema ana ombi. Sisi tukijenga miradi saizi tunatambua kwamba wananchi wetu wa vijijini wamebadilika sana, wanahitaji kuunganisha maji majumbani. Kwa hiyo kama fursa hiyo haikuwekwa, tunaenda kuhakikisha kwamba zinawekwa bomba ambazo zitawawezesha wananchi wa Hunyari kuvuta maji majumbani. Inawezekana kabisa kwamba ili kutekeleza haya tutahitaji kupata fedha kutoka mfuko wa dharura. Katika mpango wetu wa bajeti wa 24/25 kuna vijiji hivi ambavyo tumeviainisha kwa ajili ya kuviwekea miundombinu ya maji, na Migu ni kimojawapo, lakini pia kijiji cha Mayoro na kijiji cha Kasuguti ambavyo vimekuwa kwenye hatari kubwa ya wananchi wake kushambuliwa na mamba. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba kwa hili utuvumilie tu, kwa sababu tunapoongelea miradi ya maji inahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo yani kuingia tu kwenye mpango wa bajeti, tuna uhakika kupitia mradi wetu wa P4R tuna uhakika tutaenda kutekeleza miradi katika vijiji husika.
Lakini kwa kweli kumekuwa na malalamiko malalamiko hayo upande huo. Kwa hiyo naamini kuna umuhimu wa RUWASA kubadilika. Naomba yapokeeni, na tukisema kubadilika hatusemi kwamba nyinyi mmelala usingizi hamfanyi kazi. Hapana, mnafanya. Baadhi ya mambo tunayaona, lakini yale ambayo yanahitaji marekebisho basi yaweze kufanyika. Hebu tukawaombe wananchi. Serikali itajitahidi kuleta maji kama mlivyoomba, lakini unaweza kaleta maji bado isiwe suluhisho la wananchi kuwaona nini na mamba. Lakini ukapita huko unakuta watoto wanacheza mpaka unashangaa, wengine wanafua tu comfortably hivi. Kwa mfano, kuna baba gani ukachota maji ukaenda ng'ambo kidogo ya ziwa ukaanza kufanyaje? Kufua. Mamba hapendi kelele. Kuna baba gani unapoenda kuchota maji ya kina mama wakaambiwa basi wapige nini kelele, waongee na vitu kama hivyo. Mtu anaendaje peke yake saa 2 usiku? Unaendaje kuoga? Ili baadaye tulaumu kwamba watu wanauawa na mamba saa 2 usiku. Kuna dharura gani ya kuoga saa 2 usiku? Ukipiga deshi siku moja hiyo sio mbaya sana.